Jina yake Nimetenga. Nataka kumuongelesha kidogo, nataka kuongelesha Nimetenga William Samoei Ruto. Nimetenga, nitafanya. Nataka nimwambie hivi, tafadhali maaskari wetu wa Kenya, wale ambao pia unatumia kuleta jacaranda, wale ambao unatumia kutupa tear gas, maaskari. Mimi nataka na address maaskari wale Ruto alisema nimetenga, nikiingia maaskari watapata mshahara, nitaongeza, sikia, nimetenga bilioni 300 ya maaskari, nimetenga bilioni 100 ya JSU, nimetenga bilioni 400 sijui ya Kenya Police, tafadhali au watu ambao ulisema nimetenga saa hii, kumbe ulikuwa unawatengea kuwanyang'anya NHIF. Ati askari anakatwa NHIF 600. Hiyo NHIF anakatwa 600, ati anaenda tu kutibiwa malaria peke yake. Akitakiwa kufanyiwa operation anaingia kwa mfuko. Ruto, mimi nataka nikwambie na naambia maaskari, na sio ya kwamba ati mimi napenda maaskari sana. Maaskari wananichukia na kuna wale wananipenda, mimi nawatetea. Huyu jamaa alisema nimetengea, nimetengea, nimewatengea. Karibu aseme tu nimetegea. Nimetegea kupunguzia maaskari mshahara. Hiyo ndio alikuwa anaogopa kusema. Leo hii amewanyang'anya NHIF, kitu ya kwanza. NSSF anakata 6000 kwa kila askari, hawana mshahara. Hiyo ndio kitu ya pili. Kitu ya tatu, ati kuna kitu ingine inaitwa sijui Jubilee what. Inakuja kama chama ya Jubilee lakini si Jubilee. Kuna kakadi kengine maaskari wamesema, wameambiwa wasipokata hawatakuwa na mshahara. NHIF, NSSF Ruto anataka kutoa. Sasa anatumia hiyo kadi. Ruto anatoa NHIF. Unaona, anatoa NSSF. Mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu hawa maaskari wanakungoja kwa njia mzuri, na ndio umemwaga State House Kisumu, umemwaga hapa Nairobi State House umemwaga. Endelea kumwaga, hatujui utamwaga ndani ama nje. Wewe mwaga mwaga tu. Naambia Ruto, kwa sababu umemwaga hao watu wako kila pahali, pia wamwagie mshahara. Number 3, nataka niambie baba hii kitu, baba asikie. Wale Wajaluo wote maaskari na Waluya na Wakamba wale wamekuwa kwa vyeo ya juu, Ruto amefuta wote, amepunguza vyeo zao zote, ameweka Wakale.
Kipchirchir.
Kipchirchir Ruto, kama wewe umekuwa mkubwa kwa serikali na wewe ni Mjaluo, anakutoa anaweka Mkale. Hapa matopeni, ma DCI sijui nini sijui nini, wote ni Wakale. Ati yule mtu ambaye ako na cheo pale matopeni ni wa kufunga jela ni Mjaluo. Kufungua jela na kufunga, hiyo ndio kazi Ruto ameona pe Mjaluo. Nataka niambie Ruto, wewe mwenyewe ndio unaleta shida, kwa sababu hao Waluya au Wakamba au Wajaluo wale unafuta unawapunguza vyeo, wanarudi chini, hawafurahii. Juzi nimekuwa wakati wa kampeni, nimekuwa na ndugu yangu mzuri sana, rafiki yangu ni mwanajeshi, na hiyo siogopi kusema, ni mwanajeshi rafiki yangu. Amepunguza, ametolewa kwa cheo ile alikuwa nayo, amepelekwa Kakamega County kukuwa askari. Yaani Ruto ati mtoto umesomesha ako form 4 na headmaster anaingia, principal anaingia kwa hiyo shule, anatoa huyo mtoto form 4 anampeleka primary standard 1. Ruto, nataka nikuambie hivi, heshimu maaskari, kitu ya kwanza. Au maaskari ndio wanakungoja, au maaskari ndio wanalinda nchi yetu ya Kenya. Mimi nakuambia heshimu maaskari. Ile katiba ya Moi unatumia, wachana na hiyo akili.
Namba 3 nikimalizia, Ruto unasema unataka kufunga bunge zote, umetuma maaskari Jacaranda wanakaa tu hapo na hata uwezo wa baia maji. Maaskari wale wanakaa Jacaranda wanakaa njaa, wameparara, ati wako kwa serikali. Sasa mko kwa serikali na mmeparara, hata lunch mjakula, maji mjakunywa, viatu hamjapiga rangi, mdomo imekauka, na ati mnarushia wananchi tear gas. Na mimi nashangaa Ruto, ati mimi kama Okanga naenda kwa kibanda nakuta askari ameitisha marago choma, chapati choma, na ako kwa government. Yaani Ruto upatianga hawa maaskari pesa ya lunch waende wakule kwa hoteli mzuri. Ruto tengea maaskari hapa Jacaranda hoteli wakule free, kwa sababu wanafanya ile kazi unawasukuma, na si ati wanapenda, unawalazimisha, hawakutaki. Hiyo ni for free. Na pia hao maaskari ndio utatuma wanishike na hao ma DCI. Naambia Ruto, sio mzuri askari kuingia kwa hoteli kuchomewa chapati. Ati askari anasema waiter, nichomee chapati na supu. Kuchoma ni supu bila maharagwe, supu chapati tatu 30 bob na supu 10 bob, hiyo ni 40 bob. Askari anakula, lunch imeisha. Askari anakula 40 bob. Hata mimi siwezi kula 40 bob, mimi nakulanga 100. Askari anakula 40. Kwa hivyo ukipiga hesabu askari anakula 80. Asubuhi strungi 10 bob, strungi 10 bob Kayole. Askari anakula 90 bob. Mimi nahurumia sana maaskari. Na Ruto saa zile Ruto anakula 150,000 lunch, breakfast 150, supper 150. Hiyo ni 450 Ruto amekula siku moja. Yeye ana shida tu, nimetengea maaskari. Askari, endeleeni kuumia Jacaranda, si kupenda kwenu. Rusheni tear gas na mnashinda na hizo tear gas. Lunch hakuna. Askari anaenda kukula ugali sukuma kwa hoteli 50 bob. Mimi saa zile nakula ugali kuku, kumbe Raila anaweka watu wake maisha mzuri. Tunakaa maisha mzuri. Nimekuwa pale Supreme hapa kwa court Makadara, nimeenda kwa hoteli nakula ugali kuku, askari ananiangalia na sukuma kwa sahani. Poleni sana maaskari. Mimi nataka niambie maaskari, si kupenda kwangu ni watetee, ni vile nyinyi pia ni wananchi. Tafadhali Ruto, ongeza watu mshahara, wasaidie wasikule mshahara kama mwalimu wa nasari. Ati askari anapata payslip ya 10,000. Mwalimu wa nasari 10,000. Kwa hiyo maaskari wote na walimu wote ni the same, hakuna mwenye anafanya kwa government, mnajidanganya. Nikimalizia, zile gas, ile kampuni ya Ruto ameanzisha ya gas, before mwananchi anunue hizo magasi, Ruto chukua hizo magasi pelekea kwa kila kambi ya askari. Nilisema sitaki kuona ati napita Soweto askari anapepeta jiko, nitarusha hiyo jiko mawe. Nimeenda kununua mafuta ya stove, askari pia amepanga laini kununua mafuta ya stove, na si ati askari ananunua mafuta ya 200, mafuta ya mbao, aende achemshe strungi akunywa alale. Maaskari wako kwa shida katika nchi yetu ya Kenya, wako kwa shida. Kama kuna mtu ako kwa shida zaidi ni askari, hiyo ni ukweli. Ruto, maaskari wako kwa shida, saidia hao maaskari, na mimi natetea maaskari. Thank you maaskari, na mkuwe na siku njema, na mzidi kurusha tear gas mkilala njaa.